Ninakusalimu kupitia jina lenye nguvu, jina la Yesu Kristo, jina lenye mamlaka, jina linalookoa, jina linaloweka huru. Nikukaribishe katika kipindi cha leo kwa ajili ya kuisikia sauti ya Bwana. Siku ya leo tunalo somo ambalo linasema washindi hawakati tamaa na wanaokata tamaa hawashindi. Wanaokata tamaa hawashindi. Quitters never win and winners never quit. Katika ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu ambao umejawa na kukata tamaa. Changamoto za maisha zinakatisha watu tamaa. Leo magonjwa yanakatisha watu tamaa. Magonjwa yanaondoa watu kwa Yesu. Magonjwa yanaondoa tumaini. Uchumi unaoharibika na kushuka kila siku unawakatisha watu tamaa. Lakini ulimwengu wa leo umejaa watu wanaokatisha wenzao tamaa. Anapoona unafanya jambo anakuambia hili halijawahi kufanyika. Kwa hiyo anakukatisha tamaa. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, washindi hawakati tamaa, wanaokata tamaa si washindi. Wanaokata tamaa si washindi. Pale unapokata tamaa ndipo umefeli. Ukikubali kuacha umeharibikiwa daima. Ni mpaka ubadilishe mtazamo wako. Usikate tamaa, maana wewe ni mshindi. Hebu na tuombe. Baba yetu, asante kwa upendo wako. Ninakusihi ukaseme nami, ukaseme na mtazamaji, ukatuguse sote, tukakuone, tukasogezwe karibu na wewe, ni katika jina la Yesu, amen. Katika ulimwengu wa leo una watu ambao wamefanikiwa kwa kutokata tamaa. Unaweza ukafanya utafiti hata wewe, usipende kutafuniwa kila kitu. Nenda kaangalie mtu aliyetengeneza balbu ambazo tunazitumia katika leo kama taa za umeme, alitengeneza mara ngapi? Utagundua kwamba si mara moja tu, alirudia na kurudia. Alitengeneza mara ya kwanza haikuwezekana, akarudia ya pili na ya tatu mpaka alipofanikiwa. Angelikata tamaa, maana yake tungekuwa gizani mpaka leo. Lakini akatokea mwanaume ambaye hakukata tamaa. Hatupaswi kukata tamaa katika maisha. Kwa mtu anakuambia kwamba ukifikisha miaka 40 hujafanikiwa kiuchumi, huwezi kufanikiwa. Sio kweli. Kuna watu wamestaafu pasipo kufanikiwa. Alipostaafu ndipo alipofanikiwa, ndipo alipotoboa. Miaka yote 60 hakufanya la maana, anakuja kufanikiwa baada ya kuwa amestaafu. Kwa unaweza ukafanikiwa uzeeni, na mimi naweza nikakupatia ushahidi wa kibiblia. Nenda kasome vizuri kitabu kile cha Mwanzo kuanzia sura ya 12. Mungu anatoa ahadi, inakuja kutimia katika sura ile ya 22. Mungu alimwahidi Ibrahimu akiwa na miaka 90 ya kwamba atampatia mtoto akiwa mzee kabisa. Mungu anampatia mtoto katika uzee wake. Kwa hiyo asiwepo mtu anayekukatisha tamaa kwa namna yoyote ile. Wewe ni mshindi. Pale unapokubali mawazo hasi, negative, kuingia katika ubongo wako, ndipo unapoanza kufeli. Yakatae mawazo hasi. Haidhuru yanaletwa na nani, wala haijalishi ameyaleta mtu wako wa karibu, yakatae. Maana wewe pamoja na Kristo ni washindi, mnashinda kila siku. Ukiwa peke yako utafeli, lakini ikiwa utakuwa pamoja na Kristo, hakika unao ushindi. Katika Biblia kuna watu ambao hawakukubali kukatishwa tamaa. Wakati Nehemia wanaujenga mji wa Yerusalemu, walisimama kina Sanbalat kumkatisha tamaa, lakini mwanaume alisimama imara na mji ukajengwa, ukuta ukajengwa. Hakukata tamaa, walisimama. Kama ambavyo hata leo watu wanakukatisha tamaa katika biashara yako, watu wanakukatisha tamaa katika kazi unayoifanya, wanakuambia ni aheri uachane nayo ufanye kazi nyingine. Hakuna mtu ambaye amewahi kufanya mradi mkubwa kama huu akafanikiwa. Hakuna mtu ambaye ameweza kujenga nyumba kama hii akatoboa. Kuna watu wanakuambia hata kule kijijini kwenu usijenge. Sikiliza, hao wamefeli. Usikubali kukatishwa tamaa na mwanadamu yeyote. Kumbuka, shetani huwa haji kwa sura yake, anakuja kwa umbile la mwanadamu, anaingia ndani ya mwanadamu, ndipo analeta kukatisha tamaa kwa mtu, ndipo anaweza kufikisha message yake kwa mtu. Kwa Usikubali kukatishwa tamaa. Sanbalati kamkatisha tamaa Nehemia, lakini Nehemia bado walisimama wakaujenga ukuta. Si hivyo tu, yuko Daudi. Daudi hakukubali kukata tamaa. Daudi hakukubali kukatishwa tamaa na chochote wala yeyote. Wakati Waisraeli wanashambuliwa na jeshi la Wafilisti, kukiwa na jitu kubwa Goliati lililokuwa likitisha jeshi lote la Waisraeli, Daudi kijana mdogo asiyekuwa na hofu alikubali kujitokeza na kupambana na Goliati. Hakuogopa wala kutishwa na ukubwa wa umbile lake, wala hakuogopa na kutishwa na uzoefu wake wa vita. Daudi alisimama akapambana na yeye kwa kombeo na mawe. Jiwe moja tu likamwangusha Goliath. Wewe umekatishwa tamaa na Goliati wako, amekuangusha na kukugaragaza, umekubali, umesalenda, umefeli. Simama pamoja na Yesu, bado ushindi upo. Usikubali kukatishwa tamaa na changamoto yoyote. Yesu yuko pamoja na wewe. Kuna Shadrach, Meshach na Abednego ambao uhai wao unatishiwa, hofu inatanda kwa watu, wengine wanawahurumia, lakini wanaume hawa hawakukubali kutishiwa na lolote, ikiwa hata ni kifo. Hawakukata tamaa hata kifo kiliposimama mbele yao. Wengine magonjwa ndiyo ambayo yanakukatisha tamaa, yametuondoa kwa Yesu. Usikubali chochote kikuondoe kwa Yesu, maana wanaokata tamaa hawashindi, wanaoshinda hawakati tamaa. Tukisimama pamoja na Yesu, sisi ni zaidi ya washindi. Soma vizuri kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 31. Anasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, sisi ni washindi. Tatizo tulilo nalo ni kwa kuwa hatujui ukubwa na uwezo wa Mungu tuliyemchagua na tunayemwamini. Ikiwa tutatambua uwezo wake na nguvu yake, hakuna cha kutukatisha tamaa, maana Mungu wetu ni Mungu wa mambo yasiyowezekana. Mwamini huyo Mungu, rafiki yangu. Ninakupendekezea kumwamini huyo Mungu, maana yeye yuko pamoja na sisi. Yeye ni mshindi. Yeye anashinda kile itwapo leo. Sikiliza huyu Yesu Kristo ambaye ninamleta kwako. Yeye anashinda kila wakati. Wakati alipozaliwa, Herode alitafuta namna ya kumwangamiza. Shetani alifanya kazi kupitia Herode akitaka kumwangamiza ili kusitisha mpango wa ukombozi, lakini hakuweza. Yesu akashinda. Si hivyo tu, pale Getsemani shetani akamkatisha tamaa, anamkumbusha, anamwambia, hey, kuna mwanafunzi wako ambaye atakusaliti. Kwa nini ukubali kufa? Kwa nini unakubali na wakati hata mwanafunzi wako atakusaliti? Yesu akasema no, ninampenda huyu mwanadamu. Hakukata tamaa. Akasema ninampenda huyu mwanadamu, siwezi kumwacha afe. Hakukubali kukatishwa tamaa na adui. Adui hakuishia hapo, akamkumbusha si huyo tu, bado yuko Petro ambaye atakukana mara tatu. Bado Yesu hakukata tamaa, hakukata tamaa. Bado Yesu hakukata tamaa. Si hivyo tu, Yesu pale msalabani akakubali kufa, akazikwa kaburini, shetani akitumainia ya kwamba mwanaume hatotoka kaburini. Ajabu ni kwamba baada ya siku tatu kaburi halikuwa na nguvu, halikuwa na uwezo wa kumshikilia Mwokozi ndani yake, likamwachia akatoka akiwa ni mshindi. Hata sasa yuko mbinguni, yuko katika chumba cha rehema. Yeye ni kuhani wetu anayetuombea kwa Baba ili tuupate uzima, ili tuupate ushindi. Usikubali chochote kikukatishe tamaa.